E bwana, mara baada ya kumshusha beki kisiki kutoka ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns Rushine De Reuck, bwana wekundu wa Msimbazi Simba wameshusha chuma kingine, na huyu anakuwa ni mchezaji wa pili kushushwa. Bwana, si mwingine ni kiungo mkabaji Maodo Kante. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha Alassane Kante, na ndiye anakuwa mchezaji wa pili kusajiliwa ndani ya klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba upande wa Instagram, lakini pia hata kwenye app kule bwana wamemkaribisha Alassane Kante, lakini kwenye ukurasa wa Instagram wameandika karibu Simba Sports Club Alassane Kante, ndicho ambacho wamekiandika kwenye ukurasa huo wa Instagram. Bwana Kante mwenye umri miaka 20 anajiunga na wekundu wa Msimbazi mara baada ya Rushine De Reuck ambaye alitambulishwa hiyo jana. Bwana, kama kawaida wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kushusha vyuma kama ambavyo walitangaza kwamba kuanzia tarehe 29 wataendelea kushusha mpaka pale watakapokamilisha usajili wa nyota wote ambao wamesajiliwa. Kuna nyota wengi sana ambao wanatajwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini itosha kusema kwa sasa tunaowafahamu ambao wamekamilisha usajili na wametambulishwa ni Rushine De Reuck pamoja na Alassane Kante ambaye amesajiliwa ndani ya klabu hiyo. Naambiwa Simba ya Fadlu mwakani itakuwa ni ya moto sana. Kante naambiwa ni moja kati ya best midfielder na ana umri wa miaka 24 tu. Bwana, iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kufanya ya kwao na wanaendelea kutikisa mara baada ya kuanza kushusha vyuma hivyo. Sasa kupitia kwenye ukurasa huu wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanatokatazame comment za mashabiki wapenzi wa Simba, wadau wa soka kuhusiana na usajili huu ambao wekundu wa Msimbazi Simba wameufanya. Bwana huyu anasema kupitia kwenye comment ya wekundu wa Msimbazi Simba, anasema timu yangu safari hii hakuna kombe tutaacha kubeba ise. Ndicho ambacho amekiandika. Amesema mtu wa maana kabisa, kama umefurahishwa usajili huu mwana Simba, wanaweka like. Anasema badala ya Kante wao wamekurupuka na aliyefanikiwa na aliyefunikwa na mido ya boli Kagoma ila Bongo. Anasema jina litatokea Alassane Kante, ndicho ambacho amekaandika. Anasema huyu ndo mdogo wake na N'Golo Kante. Sasa anasema Caicedo mwamba kabisa huyu. Anasema Simba nguvu moja, vita ni kubwa ila tutashinda. Mwingine anasema huyu Kante ni Caicedo mtupu. Mwingine anasema mwamba huyu hapa. Anasema Yanga wana haha kinoma. Anasema welcome Simba. Anasema hata buti lake ni N'Golo Kante mtupu. Anasema oya we, karibu kwenye show ya mnyama. Anasema asemaji shusha nyingine saa 8 usiku, anazungumza hivyo. Mnasema hatari sana huyu jamaa, yani pale juu ya mabeki wakati kuna double K Kagoma Kante unapitia wapi kwa mfano, ndicho ambacho amekiandika. Unasema imesha hiyo. Unasema hii laba vipi jamani? Unasema watu mna haraka dakika 2 sawa, comment 2000. Unasema mambo ya mnyama hayo. Unasema karibu mwamba, waonyeshe kuwa wewe ndio chaguo letu la kwanza, sio yule Conte. Unasema kiungo la boli karibu nyamani. Unasema mashine ya kazi. Unasema mtoto wa baba mdogo wake N'Golo Kante. Unasema hii kiatu nilimwomba akaninyima, kumbe alikuwa na jambo lake. Anasema Simba nguvu moja tuliwazuga, wakamchukua Conte. Unasema la kuchumpa sawa. Unasema huyu mwamba anakaba mpaka upepo. Unasema najua. Unasema msimu huu tukikosa tena basi ni mkono wa mtu, sio kwa vyuma hivi. Mnasema mido mido. Mnasema sisi yetu macho ila msimguse mangungu wetu please. Bwana sawa. Mnasema mmemtambulisha kwenye sawa kilinge cha mganga. Mnasema Yanga waliingizwa mkenge. Mnasema box to box midfielder. Mnasema mwamba kabisa huyu. Mnasema huu ubaya ubwela season 2. Mwingine anasema wakome kuiba mafaili yetu. Unasema fundi kabisa huyu. Sema unyama huo. Unasema ndio Caicedo. Unasema huyu fundi kweli mtani hapa atatubu. Sema waliokuwa wanasubiri kwa hamu sawa. Unasema kiatu.
Sawa, mnasema anaonekana fundi kote kote kote. Mnasema tuone hapa kwenye sawa. Mnasema mwanetu kafanana sawa. Mnasema Kasedo wetu huyu. Mnasema kiungo katili huyu, ukimpiga vyenga vya ajabu ajabu anakukanyaga, anakunyang'anya mpira, anakuramba kofi. Mnasema welcome. Mnasema oya, mmetisha sana, mmepandisha sawa. Umesema da welcome Tanzania. Umesema mtatuua sana. Umesema karibu Msimbazi Kante. Umesema Alassane Ngolo Kagoma Kasedo Kante. Umesema welcome midfielder teacher. Umesema karibu Nyamani Mwamba. Umesema welcome fundi wa boli. Umesema vipi Unguja na Pemba vimeungana. Bwana, huu ndio ule usajili ambao tuliona msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally alizungumza kwamba wakimtambulisha kisiwa cha Zanzibar na Tanzania bara vitaungana, alafu maji yatajitenga. Kwa hiyo iko hivyo bwana, huu ndio mchezaji Alassane Kante ambaye ametokea ndani ya klabu ya CA Bizertin. Kwa hiyo iko hivyo, ametua pale timu ambayo inatoka kule Tunisia. Kwa hiyo mnyama bwana ameshusha mnyama mwingine kama ambavyo tumemuona Alassane Maodo Kante ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi, huu ni mwendelezo tu wa kuendelea kushusha mambo. Mwana hana mambo mengi kama Kante Ngolo tu itakuwa ana ubonda sana huyu. Wengi wamezungumza sana kuhusiana na kiatu chake ambacho amekivaa kwenye utambulisho. Unaweza kuona kweli jamaa hana mambo mengi sana kwa, lakini unaambiwa shughuli yake ni hatari. Alassane Kante mwenye miaka 24 ni mali ya Simba Sports Club akitokea CA Bizertin ya kule nchini Tunisia. Huyu sasa ndiyo Kasedo yule ambaye alikuwa anatajwa na Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kiungo mkabaji Alassane Maodo Kante, raia wa Senegali ambaye amejiunga na kikosi hicho cha Simba kutoka ndani ya klabu ya CA Bizertin ya Tunisia kwa mkataba wa miaka miwili, huku mkataba huo ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Bana, unaweza ukashusha komenti yako ukaniambia pengine unaona ni usajili wa aina gani, ni usajili ambao unakwenda kuinufaisha Simba kwenye eneo la katikati ambapo tumeona Fabrice Luamba Ngoma ameondoka na inazungumzwa na inasemekana huyu sasa ndiye anakwenda kuzima pale katikati na kuficha kabisa pengine kila ambacho pengine watu wangezungumza kwamba Fabrice Luamba Ngoma alikuwa bora zaidi. Kwa hiyo huyu ndiye Alassane Maodo Kante ambaye anakwenda kuzima katikati. Kwa unaweza kudondosha komenti yako ukaniambia usajili huu wa Maodo Kante.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.